Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Natumaini uko poa na unaendelea kuwa karibu nasi. Tuko kwa ajili ya kukusogezea habari zote zinazotrend mitandaoni na kila sehemu. Issue ni moja tu kwamba unaweza kutufollow Instagram, Facebook, lakini pia unaweza ukajiunga na grupu letu la WhatsApp. Instagram tunapatikana kwa jina la Mwendokasi TV, Facebook tunapatikana kwa jina la Mwendokasi Media, lakini pia chini ya hiyo dashboard utaona link ya WhatsApp, unaweza kuibonyeza na ukajiunga nasi kwa stori zote ambazo zina trend duniani kote. Karibu sana na imani utakuwa umetisha kinomanoma. Muna Love na mpenzi wake Joeli Lwaga watafungiwa kufanya muziki wa Injili. Hii ni kauli ya viongozi wa muziki huo, wamenena mazito baada ya tetesi kuzagaa kila kona kwamba star muziki wa Injili Bongo Joeli Lwaga anaishi kinyumba na msanii wa filamu nchini ambaye ni pia naye anaimba muziki wa Injili Rose Alphonse almaarufu kama Muna. Viongozi wa muziki huo wameibuka na kueleza mazito. Awali, baada ya hivi karibuni mtoto wa Muna kufariki na kutokea kwa migogoro mingi kati ya mwanamama huyo na mumewe Peter Zakaria, habari nyingine iliyotawala kwenye mitandao ya kijamii ni ya Muna kudaiwa kuwa alikuwa akiishi kinyumba na mwimbaji huyo wa Injili. Wapo ambao wanadai hata mpaka sasa wawili hao wanaendelea na urafiki wao, kwani wote wako nchini Kenya wanakofanya huduma, huku Muna akiwa hajafikisha hata siku 40 tangu mwanaye afariki dunia. Na nukuu amesema, yani huyu Muna anaonekana bado anaendelea na uhusiano wake na Joel, maana hivi juzi tu amemfuata huko Kenya ambako anafanya huduma ya uimbaji, huku akisingizia kuwa ana ziara ya makanisa kutoa ushuhuda, kilisema chanzo hicho cha karibu cha Muna. Ili kujua ukweli na utaratibu ukoje kwa watumishi wa Mungu kama hao wanapotajwa kuishi pamoja kabla ya ndoa, Risasi Mchanganyiko ilimtafuta Rais wa Tanzania Music Foundation Dr. Donald Kisanga wanaoshughulika na usimamizi wa waimbaji wa muziki wa Injili, ambaye alisema kwamba wao wamekuwa wakisikia tu tetesi hizo, lakini ukweli wake haujapatikana. Amesema tumekuwa tukisikia tu kwamba Joel na Muna wanaishi kinyumba, lakini bado hatujapata ukweli wa hili jambo, maana ni muda mrefu na tunawaona wako kwenye kila huduma pamoja, nasi tunawachukulia ni marafiki tu. Swala la kufungiwa kwa muziki wao, amesema sasa baada ya tetesi hizo kuzidi, kamati yetu ya maadili ipo kazini kwa sasa kufanya uchunguzi kama kweli wanaishi au walikuwa wanaishi pamoja au la, na endapo itathibitika kuwa ni kweli tutawafuta wanachama, pia kuwafungia kuimba, maana wanachafua waimbaji wote wa Injili ambao wanaaminika ni watumishi wa Mungu. Tunamshauri huyo Joel kuwa makini, kama huyo Muna kweli ni mke wa mtu na hajapewa talaka, achane naye hata kama ni mchumba wake kama inavyosemekana, kwani akiendelea kung'ang'ania itamletea matatizo, alisema Dr. Donald. Muna hivi karibuni alifiwa na mtoto wake Patrick Peter ambaye alikuwa akipatiwa matibabu nchini Kenya, ikiwa ni baada ya kugundulika kuwa alikuwa na uvimbe kwenye ubongo, ambapo wakati wa matibabu alikuwa nchini humo pamoja na japokuwa mwanamama huyo alidai kwamba alimkuta huko kwani alikuwa kwenye shughuli zake za uimbaji. Wewe una maoni gani kwenye hili ambalo linaendelea? Unafikiri kweli Muna atakuwa na mahusiano na Joel? Na kama wana mahusiano, unafikiri ni vibaya kwa Muna kuwa na mahusiano na Joel kwa wakati huu?
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.